Ladies and gentlemen.
Kama kawa. Bana, tumerudi tena kwenye ya leo kali kama kawa, au sio? Bado tuko na Airtel, the smartphone network, ndio mpango mzima kama kawa. Unapiga kwenda mtandao wowote Tanzania kwa shilingi 1 kwa sekunde. Sasa unasubiri nini kwenye mitandao ambayo haieleweki mjini, au sio? Airtel ndio habari ya mjini na inaweza ikakupa nguvu ya kuendelea kupiga mtandao wowote Tanzania na ukawa una enjoy kinoma noma mazungumzo na yule ambao unakuwa umempigia. Unapiga bila wasiwasi, unajua eh?
Ndio, unapiga Airtel kwenda mtandao wote kwa bei rahisi kabisa. Ehe,
Uzuri wa Airtel bana ni shilingi 1 kwa sekunde 1 kwenda mtandao wowote. Hasa kama upo kwenye mtandao mwingine, njoo huku nyumbani, au sio bana? Ndio mpango mzima. Airtel ndio habari ya mjini, au sio?
kabisa.
Noma sana.
Ehe,
Bana, kwenye ya leo kali ndio time yetu kama kawa, au sio? Na ni mpango mzima, tuko na mmoja kati ya wadada ambaye ndio tutapiga naye story siku ya leo.
ndio.
Jana tulikuwa naye kama msanii, lakini leo amekuja tofauti kidogo, ana bonge moja ya story ambayo tunapiga naye hapa mjengoni kwenye kata Mbuga kama kawa kama dawa. Masaa ni dakika 120 zenye ujazo wa kutosha kabisa kukupa bonge moja ya show ya Kijanja Town kata Mbuga. Kwanza karibu sana dadangu.
Asante.
Karibu, sogelee mic, ongea kwa sauti ili usikike vizuri.
Asante.
Unaitwa nani na umetokea wapi?
Naitwa Nikki Nyashi. Nimetoka Nikki Nyashi, yeah.
Nikki Nyashi, eh? Nikki Nyashi anaishi wapi? Nikki Nyashi anashughulika na nini hapa Tanzania?
Nikki Nyashi anatokea wilaya ya Temeke, anashughulika na mziki na biashara zingine binafsi.
Hebu niambie, ni kitu gani ambacho kimekufanya uweze kuja kwenye ya leo kali leo?
Kubwa zaidi ni kutaka kuwa inspire watoto wa kike.
Ndio.
Yeah.
Kuhusiana na nini?
Maisha na jinsi gani ambavyo tunatakiwa kujiamini kama watoto wa kike.
Nikki Nyashi, watu walikuwa wanakufahamu zamani kama Queen Jazz ukiwa unafanya mziki wa singeli. Lakini pia tukasikia kwamba umetoka Tanzania na umekwenda kwenye nchi ya India. Nini kilikutoa Tanzania kukupeleka huko?
Hiyo yote ni katika utafutaji wa maisha. So nilitoka hapa kwenda kule kwa nia ya kutafuta, na baada ya hapo nikarudi. Nadhani nimerejea mwaka jana mwezi wa 12.
Kwa nini ulirudi? Kwa maana ulichokwenda kukitafuta ulikuwa umekipata au umerudi na utarudi tena India?
Hapana, siwezi kurudi tena kwa sasa hivi, naendelea tu na mishe zangu zingine za mziki na biashara zangu binafsi.
Vipi kuhusiana na India? Hebu tupe historia ndogo ambayo ulikutana nayo India wakati unatoka Tanzania na kuingia India, na nini ambacho kilisababisha wewe ukaenda India?
Kilichosababisha mimi kutoka Tanzania kwenda India ni katika utafutaji kama ambavyo nimesema toka mara ya kwanza.
Yeah.
Nilitoka kwa lengo la kwenda kutafuta, na siku zote unapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lazima mwanzoni kunakuwa kuna changamoto za hapa na pale, hasa ukizingatia ukiwa mgeni katika hilo eneo.
Ambalo umeenda.
Yeah. Sasa kunakuwa kuna changamoto za hapa na pale, na kikubwa nadhani ni kukabiliana nazo ili kufikia malengo. Kwa hiyo mimi niliweza, yeah.
Hapo hapo. Hapo hapo. Changamoto gani ambazo ulikuwa umefikia huko ukahisi kwamba ngoja nikabiliane nazo baada ya kufika tu India?
Kama ambavyo niliongea jana pia, kitendo cha kuvamiwa na Wahindi. Nadhani sidhani hata kama kuna mtu labda alishawahi kuwaza au kufikiria kwamba da, hivi kumbe Wahindi nao ni vibaka, tena vibaka wabaya tofauti na vibaka ambao tumekutana nao Tanzania. Kibaka wa Tanzania anaweza akakutana na yeye akakukaba, akakupora simu akakimbia. Lakini kibaka wa India ana wish hata akuue afu akimbie.
Okay.
Yeah.
Nini kilikushawishi kutoka Tanzania kwenda India na wakati ulikuwa unakwenda na hakuna mtu ambaye ulikuwa labda ulikuwa unamjua kule?
Cha kwanza kilichonishawishi ni rafiki yangu. Kuna rafiki yangu ambaye nilikuwa nakaa naye, na alishawahi kuishi kwangu. Alikuwepo yeye kule. Kwa hiyo kuna misunderstanding fulani ambazo zilitokea baina yangu mimi na boyfriend wangu hapa. Kwa hiyo ilibidi ni escape kwa ule muda. Kwa hiyo nikatoka, nikaenda kule, lakini nisingeenda kama sikuwa na mtu ambaye namfahamu, ambaye aliweza kuniapproach mimi kufika kule.
Okay.
Lakini kama unavyojua watoto wa kike sie, mtu anaweza akakudanganya, bwana kuna 1 2 3 na nini, afu ukifika kule unakutana na vitu ambavyo sivyo vile alivyokuambia.
Tulia hapo hapo. Twende kidogo kidogo ili tuweze kuipata vizuri. Nini alikudanganya Kwamba ukitoka Tanzania ukija huku kitakuwa hivi na wewe ulipofika kule ikawa vingine.
Cha kwanza mimi nafanya mziki na yeye alikuwa ni dansa.
Okay.
Kwa hiyo aliniambia yeye kule amesimama kama dansa na ana mishe zake tu zingine anafanya ambazo hakuweza kuziweka wazi. Na ni yeye mwenyewe ndo aliniambia ana mishe anafanya, hakuweza kuniweka wazi kwa ule muda ambapo tunazungumza.
Mishe gani? Okay.
Lakini baada ya mimi kufika kule ndo nikaweza kuzijua sasa hizo mishe zake nyingine ambazo anazifanya tofauti na mziki, ambazo kwangu mimi ilikuwa ni changamoto, nikaamua kuchukua njia yangu na kuhaso vile ambavyo mimi naweza.
Gabi. Yaani mi nataka kujua nauli ya kutoka hapa mpaka India uliipata wapi?
Nilikuwa nayo.
Ulikuwa nayo yani, kumbe ulikuwa umejipanga. Maana ukisema kama ulikuwa hujajipanga huwezi kupata nauli kutoka hapa hadi India ni shilingi ngapi?
Go and return ni kama 1,500,000.
Okay. Kwa hiyo baada ya kufika huko kudanganyana na wewe rafiki yako kwamba yeye ni dansa na wewe mwanamuziki, mkifika huko mtafanya maisha, kikaendelea nini?
Vitu vingi viliendelea. Of course, labda kulingana na muda nikisema nianze kuvisimulia itakuwa ni story moja ndefu, lakini nizungumze tu kiufupi, ni vitu vingi viliendelea. Actually asilimia kubwa hii napenda pia kuwaambia na mabinti wengine ambao wananisikiliza pia huko majumbani, wanatakiwa wajifunze hichi kitu.
Okay.
Kwa nchi kama ya India, si rahisi Mwafrika kupata ajira.
Ndio. Kwa nchi kama ya India sio rahisi Mwafrika kupata ajira.
Sio rahisi Mwafrika kupata ajira.
Kwa nini?
Yeah.
Yoyote ile.
Kwanza wao wenyewe, unajua wenzetu wana ile kitu cha kwao, wanathamini cha kwao.
Ndio.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kwanza wao kama wao wanathamini cha kwao. Ndio maana nasema sio rahisi kwa Mwafrika kupata ajira India. Let's say kwa mfano kama mimi ni mtu ambaye napenda kupika, sio rahisi mimi eti kwenda India nikaajiriwa katika hoteli, ni ngumu.
Ndio.
Kwanza hata Muhindi kula chakula cha Mwafrika ni ngumu.
Wanasemekana kwamba rafiki yako aliyokuita India alikuita akiwa amekudanganya, lakini ulipofika kule ulifika kwenye dangulo. Hii imekaaje?
Yeah, ni kweli nilivyofika alinifikisha nyumbani kwake ambapo anaishi nikakuta mazingira hayo, na kwangu mimi haikuwa rahisi ku afford yale mazingira ambayo nimemkuta nayo, na ndio maana nikaamua kushika njia yangu kufight ambavyo nimeweza kufight mimi mpaka kurudi tena nyumbani.
Wewe ni mgeni, umeingia India kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Umekutana na rafiki yako kakuingiza kwenye biashara ya ngono, yani kwenye dangulo la kule. Ilikuwaje? Ulikuwa na wepesi gani wa kutoka kwenye hilo dangulo na wakati wewe kule ulikuwa bado upajui?
Haikuwa rahisi kiukweli, haikuwa rahisi. Kuna mtu ambaye nilikutana naye ni Mtanzania, ni mwanaume, siwezi kumtaja jina lake. Nilikutana naye na nikamuelezea kile kitu ambacho nimekutana nacho kule, kwa sababu nilivyofika nilikaa kama siku 3 hivi, akanifuata kwa sababu nyumba waliokuwa wanaishi walikuwa wanahama, wanahamia nyumba nyingine. Akanifuata kwa kuniomba pasipoti yangu, akaniambia bwana, pasipoti yangu mimi imeisha muda, alafu tunatakiwa tuhamie kwenye nyumba nyingine, na yule landlord kule anahitaji passport ambayo inasoma. Kwa hiyo niazime passport yako niende nikatoe photocopy then nitakurudishia. Lakini kumbe ile ndo ilikuwa tiketi ya kuchukua passport yangu ili aweze kutimiza kile ambacho alikiplani. Kwa hiyo akawa amechukua passport. Baada ya muda kama wa wiki nilianza kuelewa sasa mazingira na nini ambacho kinafanyika pale. Na kwa sababu sikuwa tayari na hicho kitu, ina maana nilikuwa najaribu kila ninapokutana na Mtanzania, kwa sababu kuna mazingira ya kutoka. Kwa kila ninapokutana na Mtanzania najaribu kupiga story na mtu, kuangalia labda huyu mtu naweza nikaongea naye, labda kuna kitu anaweza akanifungua na nikajua nitaanzia wapi ili kuepukana na lile jambo. Kwa hiyo kwa bahati nzuri ndo nikawa nimekutana na huyo kaka Mtanzania, nikamuelezea, nilivyomuelezea akaniambia okay, ni issue ndogo, naweza kukusaidia. Na akanipa connection za kufika kituo cha polisi, na nilifanikiwa kweli kufika kituo cha polisi, nikaelezea kilichotokea. Nashukuru pia polisi walionyesha ushirikiano.
Okay. Wakati umekwenda polisi, nataka nitamani nijue yule dada ambaye ni rafiki yako ambaye alikuita India na tayari alikuwa na pasipoti yako, wakati huo alikuwa wapi na wewe ukapata nafasi ya kwenda polisi?
Yeah. Yeah.
Baada ya mimi huo muda ambao nimetoka nimeenda kukutana na huyo kaka Mtanzania, aliniambia kabisa you have to make it secret. Kwa hiyo niliifanya siri, nilitoka tu kama natoka kama watu wengine wanavyotoka kwenda kwenye mishe zao. Kwa hiyo nikatoka nikaenda nikakutana naye.
Ngoja twende kidogo kidogo. Yaani nataka ngoja twende kidogo.
Yeah. Eh, eh.
Yaani nataka nijue kwamba upo tayari kwenye dangulo ambalo watu la watu na umenyang'anywa passport na upo kwenye nchi nyingine ya watu, au sio?
Amenyang'anywa passport. Ehe. Eh.
Yeah.
Ndio.
Kwamba huyu kaka alipata bahati gani ya kuingia na kukutana na wewe ambapo wewe upo chini ya uongozi wa hilo dangulo ambalo kukutana na wewe ni lazima labda alipie ili aweze kukuona.
Hapana, hakuna hivyo vitu. Ni watu huwa wanatoka wanaenda tu kwenye mishe zao wanakutana na watu wao huko.
Ilikuwaje hiyo?
Ila mimi sababu ya kukutana na yule kaka kulikuwa kuna birthday. Kulikuwa kuna birthday party umo umo ndani ambapo nilikuwa naishi.
Okay.
Kwa umo umo ndani kulikuwa kuna birthday party floor ya chini.
Okay.
Kwa hiyo nilivyoshuka kwenye birthday party ndo nikawa nimekutana na yule kaka.
Mm.
Nikazungumza naye, nikamuelewesha shida zangu pale. Tukabadilishana namba za simu, na uzuri wa wenzetu kule kidogo wameendelea sana kwenye masuala ya application na nini. Kwa hiyo nilivyobadilishana naye namba za simu, hiyo kesho yake kwenye plani zetu tulizokuwa tumeplani, akawa amenitumia live location.
Mm.
Akaniambia kwa hiyo shuka tu chini, chukua bajaji, kisha follow hiyo location ambayo nimekutumia. Kidogo wenzetu wameendelea sana pia kwenye masuala ya location. Kwa hiyo nilitumia live location mpaka kufikia mahali alipo, na akani direct pia kwenda polisi.
Okay.
Tulienda wote of course polisi, na akanisaidia kutoa maelezo, na polisi ndo kama hivyo nilivyokuambia walionyesha ushirikiano na mimi. Nikatoka nao hapo tukaenda mpaka nyumbani, lakini kwa bahati mbaya ya ambapo nilifikia, ambako ndo kwa huyo rafiki yangu zinaendelea hapo ya.
Nyumbani ambapo ulifikia, ambapo ndio kwa huyo rafiki yako na ndizo biashara zinaendelea hapo, si ndio? Okay.
Baada ya kufika pale, nadhani ile movement za polisi alivyoona akakimbia. Lakini pia unajua kama Mungu hakukuandikia kupita katika njia hiyo, Mungu atakuepusha.
Akakimbia pamoja na passport yako.
Yes.
Aha.
Sasa wakati anakimbia, kwa bahati mbaya pia akadondosha pasipoti yake.
Okay.
Na kwa bahati nzuri ile pasipoti yake niliiona mimi tu, hata polisi hawakuiona.
Okay.
Kwa hiyo na mimi nilichukua pasipoti yake nikaihifadhi. Na baada hapo sasa baada ya kuona mimi nimepeleka polisi, alichukua mabegi yangu na kuyatupa nje kwamba sasa uende na pasipoti yako sikupi, unaweza kufanya chochote unachojisikia. Kumbuka huyo ni rafiki yangu ambaye ameishi nyumbani kwangu karibia mwaka mzima, ya nyumbani kwangu ya akiwa Tanzania.
Akiwa Tanzania. Akiwa Tanzania. Okay.
Hii najaribu kuwaelewesha pia watoto wa kike waliopo huko majumbani. Tunaaminiana sana. Kwa hiyo na siku zote mtu ambaye unamwamini sana au mnaaminiana sana ndo mtu ambaye anaweza kuja kuwa mbaya kwako, kama ambavyo imekuwa kwangu mimi.
Okay. Inasemekana kwamba pamoja na kuondoka Tanzania kwenda India na kukutana na kuingia kwenye dangulo ambalo lilisababisha uanze kuwaso ili ujitoe kwenye hiyo biashara ili urudi nyumbani na vitu kama hivyo, lakini huku nyumbani ulikuwa umeacha mtoto na mwanao ulimwachaje?
Mtoto wangu
Gabi, kabla hajarudi huku Tanzania, mi nataka nimuulize swali hapo po kwenye passport India. Kasema kwamba huyo kaka ambaye amemtumia hiyo live location ya kwenda mpaka vyote hivyo kutendeka, anasema chanzo cha kumiti na huyo kaka ilikuwa ni alikuazima passport, sijui akarenti nyumba nyingine.
yeah.
Wakati huo katika story anavyoihadisia anasema kwamba passport yake ilichukuliwa. Ina maana alienda akamfuata huyu rafiki yake akamwambia naomba passport mara moja, ni huyu atumie atolee kopi afu nirudishe. Au mimi nimeelewaje?
Hakurudisha. Hakurudisha. Ni huyo rafiki yangu ndo alikuja.
Yaani
Yani unajua hakuwa anaweza kunifata kama anavyoweza kuwafata watu wengine, nipe pasipoti yangu, pasipoti yako.
Mm.
Kwangu mimi hakuwa anaweza kwa
Mm.
alikuwa anakuonea aibu
sababu alikuwa ni rafiki yangu, yes.
Ehe.
Kwa hiyo alinifuata kwa njia ya kunidanganya kwamba niazime pasipoti yako nikatoe photocopy. Na pale nilipompa, kwa sababu nimejua ni jambo jema,
Ndio.
na akajua ni mshikaji
pasipoti na nyumba sina maana, si ni nyumba ambayo tutaenda kuishi.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo nikampa, lakini baada ya kumpa hakuweza kunirudishia tena.
Mhm.
Sasa ndo ikawa utata kwamba sikupi pasipoti mpaka ufanye kile ambacho unatakiwa ufanye, unatakiwa kunilipa hela.
nachokitaka.
Kwa sababu kwenye upande wa visa yeye ndo alitengeneza visa.
Ndio, no. Ndiyo, na wasichana wengi wakiondokaga hapa Tanzania wakiwa wanaenda bahati, wewe ulikuwa una pesa yako, kwa hiyo hicho ndo kilikuweza kupata kiburi cha kudai pasipoti yako. Ehe,
Sio kitu ambacho kilinipa kiburi cha kupata pasipoti zangu.
ehe, ndiyo,
Labda tu niseme kwamba kwa bahati nzuri au mbaya, labda yeye alikuwa anafikiri ana deal na msichana ambaye hajielewi. Kwa hiyo mimi kwanza nadhani hata jana tuliongea, mimi ni mtu ambaye ninajiamini na ninajikubali mwenyewe.
ndiyo. Mm.
Kwa hiyo nilimwambia kabisa I can't do this na nitafight na wewe mpaka mwisho.
Mhm.
Na ndio maana nika Fight naye mpaka mwisho na akanipa passport yangu.
Ina maana kwa maana hiyo kwa sasa hivi wewe na huyo rafiki yako urafiki hakuna tena.
Yaani tena ni maadui wakubwa sana.
Inasemekana hapa Bongo, wakati tunatoka Bongo kwenda huko, uliondoka na rafiki yako mwingine ambao mlikuwa kwenye tasnia ya masuala ya urembo hapa nchini Tanzania, mambo ya umodo na vitu vingi ambavyo ulikuwa unavifanya.
Yeah.
Huyu rafiki yako umemwacha wapi? Kwenye hilo dangulo au yupo maeneo gani?
Hapana, yeye yuko na boyfriend wake na sikuondoka naye. Yeye alitangulia kuondoka. Yeye anaishi na boyfriend wake huko.
Okay.
Yeah.
Kwa nini huyu dada alisema umlipe? Na wakati umetoka huku ulikuwa na nauli yako mkononi na yeye aligharamia visa kama rafiki yako. Unadhani kwamba yeye alisababisha kwamba ufike kule ili akuingize kwenye hiyo biashara, na kwamba kuchukua pasipoti kwako ni moja kusababisha kwamba ni lazima uingie kwenye hiyo biashara? Na ushawahi ku
Yeah, kwa sababu hela yake aliyotumia kwenye visa na pocket money ya airport, kwa sababu airport huwezi kuvuka kama hauna pocket money yoyote.
ya nataka nijue.
Kwa hiyo ile pocket money, alafu na hicho ndo kilikuwa kibaya zaidi kwa sababu pesa aliyokuwa ameitumia ni pesa ndogo sana. Alafu pesa aliyokuwa anataka mimi nimpe ni karibia milioni 6 au 7 za Kitanzania.
Hebu niambie, kwa muda mfupi ambao ulikaa huko kwenye hilo dangulo, mwanamke mmoja huo wanamnunua kwa shilingi ngapi?
Hiyo naomba tu niwaachie wenyewe.
Ona Gabi.
Kwa faida ya msikilizaji au watu ambao wanataka kujifunza kitu kupitia wewe, sio mbaya kama utafunguka.
Nachoweza tu kusema kwamba si biashara nzuri wala si kazi nzuri, ila siwezi tu kutaja wanachukuliwaje kwa sababu pengine kuna watu wengine unajua hivyo, siwezi tu kusema wanachukuliwaje.
Ndiyo kweli. Ndiyo. Wengine wana watoto wao ambao wamewaamini, wamekabidhi kwa hao watu.
Okay.
Kwa hiyo akisema hivyo atakuwa kama anaharibu. Ila nikwambie kitu Gabi, kwa upande wangu mimi niliongea toka jana. Hawa wasichana waga wanalipiwa nauli, analipiwa visa, analipiwa hiyo, anapewa pocket money, anakuwa anakutumia kabisa huku ili ukivuka kule uwe nayo kwenye nani yako. Ukifika kule unanyang'anywa passport, ndio unakuwa unafanyishwa biashara hizo kwa ajili ya kurudisha hii pesa ambayo kakupa, na yeye anapata na faida. Kama unavyokuwa unafanya biashara, umeweka pesa yako upate faida.
Upate, yeah.
Lakini pia uwaga wanakutwaga na vitu vingi sana. Kuna msichana, hizo picha zilivuja sana mwaka juzi kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna wasichana walikuwa mpaka wanatekwa, wanatolewa figo, wanauawa huko huko India na wanaume ambao wanawachukua. We katika ili wewe ukuhusika, hujafanya hii biashara, lakini najua utakuwa, kwa sababu kwa muda uliokaa hakuna mtu ambaye unamjua wa karibu yako alipatwa na kisa kama hichi.
Kuna mtu mmoja ambaye namfahamu wa karibu yangu ambaye nilimkuta humo ndani, lakini yeye hakupatwa na kisa kama hicho cha kusema kwamba kuna watu wanawaua sijui wanawachukua figo.
Mm.
Hiyo kitu kwanza nikatae, haipo.
Mm. Ndio.
Haipo mtu kumuua kumchukua figo, hapana.
Mm.
Labda ni makubaliano ya kibiashara. Kuna watu wanakubali wanafanya biashara hizo. Unakuta kuna watu wengine wanakutwa na maisha magumu, mtu anaamua sasa hataki hata kurudi kwao, anarudije hela hana.
Wanauza figo.
Ndio unakuta watu wanalazimika kwenda kufanya biashara kama hizo.
Mm. Kuuza figo.
Ya, ila sometimes kunakuwa na maukorofi ya hapa na pale, vurugu, watu kupigana, kwa sababu mimi nimeshuhudia huyo dada mmoja ambaye nilikuwa nikiishi naye humo ndani, aliuawa, yani alikufa kifo kibaya sana.
Mm. Mm.
Siwezi kuizungumzia sana kwa sababu iko kisheria zaidi, lakini ni mtu ambaye alikutwa na tukio la kurushwa kutoka floor ya 4 mpaka chini. Alifikia kichwa, shingo ikadidimia na akapoteza maisha hapo hapo.
Unalishuhudia hilo tukio? No?
Na juzi kushinda jana nimepata picha tena na video. Wasichana wawili walikuwa wakibishana,
Mm.
Ambao unawajua.
mmoja ambao nawafahamu ya walikuwa wakibishana, ambapo mmoja akatoka anamkimbiza mwenzie na kisu, lakini mwenzie akamuwai kile kisu akamgeuzia yeye, alivyomgeuzia amekufa.
Ndio.
Kwa hiyo kuna maugomvi ugomvi na matatizo matatizo ya hapa na pale kwenye vifo yani.
Ndio.
Da? Sasa
Sasa nani, mi nataka watu ambao wanakaa nje ya nchi wanakuwa na umoja hivi, kama umeumwa umepata tatizo, umeishiwa nauli au umepatwa mkasa kama huyu dada kakunyang'anya passport, kuna yani mna umoja ule wa kuchangiana kumsaidia huyu arudi kwao?
Kwenye hilo swala la kunyang'anywa passport, hakuna mtu ambaye anaweza kukusaidia.
Mm. Mm.
Kwa sababu mwisho wa siku wanakuambia mlikubaliana wenyewe.
mpaka mmefika pale. Kwa hiyo hakuna mtu atakaye kusaidia wewe upate passport.
Ndio.
Ila kwenye swala la maradhi, mtu akiumwa serious, kweli kuna umoja huo wa kuchangiana. Kama mtu amefariki, wanachanga, wanasafirisha maiti, inarudi nyumbani. Ila hayo matatizo mengine hayo no.
Hayo ni makubaliano yenu.
Tumebakiwa na dakika kama 5 tu kuweza kumaliza Kata Mbuga. Mimi nataka niulize kitu kimoja, au sio? Wakati uko pale na umetoka kwenye hilo dangulo, ni kazi gani nyingine ulikuwa unaifanya na ulikuwa unafanya wakati uko wapi?
Nilipanga kwangu baada ya kukutana na huyo kaka. Huyo kaka ni msaada mkubwa sana kwenye maisha yangu na siwezi kumsahau for sure. Ni mtu ambaye kwanza alinichukua nikaenda nyumbani kwake, nikaishi kwa takriban kama miezi 6, lakini
Huyo kaka alikuwa anakaa na nani?
na rafiki yake. Wao ni wanafunzi wa Kitanzania.
Wanaume.
Yeah.
Kwa nini mmoja ikabidi uingie naye kwenye mahusiano?
Hapana.
Ulikaje miezi 6 kwa mtu mwanaume ambaye hana mke?
No. Ni vile tu ambavyo mwenyewe mmeelezana shida zenu na kuamua kusaidiana. Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye alipenda kunisaidia kwa sababu nilihitaji msaada kutoka kwake.
Okay. Wakati ukiwa kwake nini kiliendelea?
Ndo aliendelea kunifundisha kwenye masuala ya kupika. Nadhani nimerudi sasa hivi na biashara yangu ya biriani kila Ijumaa ambayo naifanya. Kwa hiyo alinifundisha kupika, nilikuwaga sijui kupika, akanifundisha kupika, akawa ananifundisha, unajua yeye tayari ni mtu ambaye amesoma.
Aha.
Kwa hiyo alinifundisha vitu vingi sana. Kwa hiyo nikajikuta nimeingia kwenye biashara ya kutuma mizigo Tanzania, nikawa nimeingia kwenye biashara ya kutuma pesa Tanzania kwa watu wa kule ambao walikuwa wakihitaji kutuma pesa Tanzania, mimi nilikuwa nawatumia. Pia nikawa napika chakula, nafanya home delivery kwa Watanzania.
Mama ntilie.
Yeah, mama ntilie. Unaona mpaka makovu haya mengine.
Tofauti ya mama ntilie wa Tanzania na wa India.
Yeah.
Wewe kwa sababu ulikuwa mama ntilie India, ikoje hapo?
Kule kishua kidogo, si unajua home delivery zile location fresh tu.
Huko wanafanya wakina Shilole ujue.
Wanafanya ndio, lakini si bado tuna matatizo kidogo ya location unajua. Mtu unaweza ukaagiza chakula akwambia njoo zunguka nyuma kwa mama Kibonge, kata mti, kunja kushoto nini, lakini kule live mpaka mlangoni kwako.
Okay.
Mimi nilikuwa nataka uongee neno la mwisho kuwashauri wasichana. Yaani kuliko yani unataka uwashauri nini wasichana ambao wanatamani na wao waende nje ya nchi?
Kwenda nje nchi.
Wanasema kwamba nyumbani ni nyumbani jamani. Nyumbani ni nyumbani, na naamini kama unajiamini wewe mwenyewe na tayari una choice yako. Unajua kabla ya yote tunashauriwa kwamba tujitambue nini tunataka kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ukishajitambua nini unataka kwenye maisha yako, naamini kabisa utakuwa uko focus na kile ambacho unakihitaji kwenye maisha yako. Kwa hiyo hata kama uko hapa nyumbani, una ndoto sijui za kuwa nani, unaweza kuzitimiza kupitia hapa hapa nyumbani. Tusidanganyike na hizi selfie sijui wako mall na nini na nini. End of the day hata huko mall wapi. Yaani tusidanganyike na hivyo vitu. Nachoweza tu kuwashauri kwamba ni vema wakakomaa zaidi na plani zao ambazo wameziplani na biashara zao ambazo wanaendelea kuzifanya hapa Tanzania. Yaani kiufupi tu kwamba wakomae hapa hapa nyumbani na utafika malengo.
Okay. Okay. Sasa kutoka India kurudi Tanzania, ulirudi rudi vipi?
Yeah. Kwa sababu tayari nilishakuwa nafanya biashara na nilikuwa nina kiasi changu cha pesa, nilijirudisha tu mwenyewe, nilienda kulipia overstay ya muda ambao nime overstay, nikakata tiketi na nikarudi nyumbani. Na kama hivi naendelea na mishe zangu kama kawaida.
Bana, huyu ni Queen Jazz, kwa sasa anaitwa Nicky Nyashi. Tulikuwa tunapiga naye story kwenye Kata Mbuga, story ya yeye kutoka Tanzania na kuitwa na rafiki yake India, na alipofika India nini kiliendelea, umesikiliza hapo mwanzo mwisho, mpela mpela. Hii ni Kata Mbuga na hii ni ya leo kali inayokuwa mkazuzu kinoma noma, dakika 120 za nguvu kabisa, tukiwa bado tuko na Airtel the smartphone network, ndo mpango mzima, unapiga kwenda mtandao mwingine wowote sekunde moja kwa shilingi moja. Sasa unangoja nini? Amia Airtel ndo mpango mzima. Neno lako la kumalizia
Neno langu la mwisho,
na ujumbe wako kwa watu wote.
neno langu la mwisho kwa mabinti. Ni vema wakasikiliza sometimes ushauri wa wakubwa wanapokuwa wanawaambia kwamba msifanye kitu fulani na mfanye kitu fulani. Kitu kingine nachoweza kusema, tusiaminiane ile too much, kwa sababu tunaowaamini sana daima ndo huwa wanatupoteza. Kubwa zaidi pia tuwe focused na vile vitu ambavyo tunavihitaji kwenye maisha yetu. Tusidanganyike na hizi safari za nje na nini. Mwisho wa siku hakuna chochote ambacho unaweza kukipata zaidi ya kufocus na kitu ambacho una plani nacho kwenye maisha yako.
Rafiki, neno lako kwa rafiki yako.
Mi neno langu Ni moja tu ambayo nampa rafiki yangu. Maani matatizo aliyokutana nayo ni makubwa huko alipokwenda. Sasa hivi amerudi Tanzania, anatakiwa aangalie kitu ambacho anataka kukifanya, afanye kazi zake vizuri, aachane na marafiki ambao hawafai. Yaani asipende kumwamini mtu. Unajua, yani asiamini sana binadamu, kwa sababu binadamu ambao si watu wazuri kiukweli.
Asante. Zari, tunamaliza bana.
Oh, ah.
Tumebakia dakika moja, tuna time ya michezo imekaribia, wazee wa michezo wakina Mbuzi tayari wako ndani ya nyumba. Au vipi eh?
Ndio, mimi kwa upande wangu nafikiri vijana, wasichana wote sasa hivi watu watakuwa wamesikia walichokisikia kwa dada yao hapa, kwa mama yao hapa, kwamba maisha hata hapa hapa yapo. Hakuna sababu ya kuenda kuriski maisha yako nje ya nchi. Hujui unapoenda, hujui unafikia nini, unaenda unajikuta unafanya biashara ambayo itakuletea madhara makubwa katika maisha yako ya baadaye. Mi naomba vijana wenzetu, vijana wenzangu, wadada wadogo, tuwe tunafikiri kabla ya kufanya.
Asante, asante.
Ehe.
Time zimekata. Bana, karibuni tena siku nyingine kama kawa. Hii ni Kata Mbuga na sisi tunasema kwaherini, tutakutana kesho. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, African Voice, sauti dumu ya mwanaume.
Mi naitwa
Ladies and gentlemen.